Mistari midogo ya 19 hadi 31, na nitasoma tu kwa uwezo wa Bwana. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaulizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kujia kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana abariki andiko. Huyu ni Yesu mwenyewe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya ufunuo. Yesu alimeweza kutufunulia yaliyoko katika uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe. Siwezi kujua huyu tajiri kama yeye alifunuliwa. Enzi hizo huenda ufunuo huu haukumjia. Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia inakwambia ya kwamba katika utajiri wake yeye aliishi katika maisha ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui maisha ya anasa unayajua ni maisha gani? Maisha ya kujipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Maisha ya kidunia. Haya ndiyo maisha ambayo huyu tajiri aliweza kuishi. Na hata hivyo, na kukawa na mwingine ambaye ni masikini sana, ambaye jina lake ni Lazaro, akawa anapelekwa pale mlangoni kwa huyo tajiri. Yale makombo ambayo ile chakula ambacho tajiri amekula, angaa yale makombo yameanguka mezani pake, akaweza kuyatumikia kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu na asifiwe. Biblia inakwambia ya kwamba na huyu masikini alikuwa na vidonda, na hata umbwa ikaja ikalamba vile vidonda. Matajiri asimjali. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu huenda amekubariki kwa njia moja au nyingine. Ni vyema uweze kumwabudu na mali yako, ili ndiposa ukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba maskini alipokufa aliweza kuchukuliwa na malaika na akahifadhiwa katika kifua cha Ibrahimu baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu tajiri alipokufa pia yeye alizikwa. Na wakati, siwezi jua kama ni wakati wa parapanda, wakati ilifika na akamuona Ibrahimu kwa mbali.
Farijika. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa kule kuzimu anateseka. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu tajiri kwenda kuzimu sio kwamba alitaka kwenda kuzimu kwa sababu ni tajiri. Huyu Lazaro masikini hakutaka kwenda kwa kifua cha Ibrahimu kwa sababu ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na umasikini wake katika ulimwengu huu ambayo sisi Wakristo tunaishi, alisema licha ninateseka, lakini simuachi Bwana wangu. Bwana Yesu na asifiwe. Aliweza kuokoka na akamkiri kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake. Praise the Lord. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, ninajua mtateseka kwa ajili yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Pendwa, ukiwa ndani ya Yesu kuna mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi jinsi nilivyosimama hapa kama mtumishi wa Mungu, kuna siku ya taabu, lakini inategemea misingi zako umeweka kwa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yanapokuja yakikupiga, misingi zako kama ziko kwa Kristo, wewe unaokolewa. Bwana Yesu na asifiwe. Maana hakuna jaribio litakuja kwako likaweza kushinda imani yako. Praise the Lord. Kwa hivyo mpendwa, wakati uko hapa ulimwengu huu ukiwa unapumua kwa uwezo wa Mungu, jaribu kukaa katika maisha ya Kikristo. Wacha kupenda anasa, wacha kupenda vitu vya dunia hii. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo vyote vitakwisha na neno la Mungu litabaki neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua mwisho wake ni nini? Unajua kule juu mbinguni tumeandaliwa makao mema, makao mazuri, maisha ya starehe. Tazama, Lazaro alikuwa akihangaika hapa duniani, lakini kule juu mbinguni aliweza kuhifadhiwa katika kifua cha Ibrahimu. Bwana Yesu na asifiwe. Maisha ya Ukristo, vumilia na huyu Kristo, mjivunie huyu Kristo, atakutengeneza na utaweza kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa, yale tajiri aliyaona kule juu sio ya kungojea. Angekuwa wewe, lakini muda ulikuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hivyo wakati ni huu, piga kampeni. Bwana Yesu na asifiwe. Unaposema haleluya, hiyo ni kampeni ya kwenda mbinguni. Unaposema na kusengenya wengine, umekuwa kikao cha wengine kuwasengenya, hiyo ujue ni kampeni ya kwenda kuzimu. Uamuzi ni sasa na ni kwako wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tunataka tuombe. Mimi huwa sina marefu, lakini Roho wa Mungu huwa anapanua na kutende mema. Ninataka tu Reverend wetu kasimame pamoja nasi katika maombi haya, wakati ninapoenda kusimama pale kando, tunapoungana katika maombi haya, maombi ya Kiukristo. Tunajiita sisi ni Wakristo, tunaenda mbinguni, kumbe tumebeba mambo mengine. Tazama, huyu tajiri aliweza kubarikiwa na mali, hakuweza hata kusimama na watumishi wa Mungu, hakuweza kusimama na maskini, hakuweza kusimama na wajane, hakuweza kusimama na mayatima, hakuweza kusimama hata na taifa lake, bali alipotelea kwa anasa, lakini mwishowe aliweza kupata majuto. Bwana Yesu na asifiwe. Heri yule ambaye amempokea Kristo, anaenda na njia za Kristo. Baba wetu atamrehemu, atamfariji katika jina la Yesu. Maana Yesu mwenyewe amesema ya kwamba ameenda juu mbinguni kutuandalia makao. Kwa hivyo tutakapokufa tukiwa ndani ya Kristo, sisi hatukufi, tunaenda kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu mpendwa, jitie nguvu. Ni wakati.